Haja kunifumania na mwanamume yoyote. Basi mie heri yeye kwenye simu yake mie anapigwa simu na wanawake. Na mie nimeenda kwangu hivyo hizo siku mbili tatu niliondoka kwangu, nikarudi naenda kukuta nguo za wanawake ndani za siri. Nikamuuliza hizi nguo za nani, sio zangu, akanyamaza kimya.
Iwapo wewe ni mwanamme ama kijana uliye katika mahusiano ama ndoa, ujue kwamba silaha ya mwanaume sio kauli kali wala ubabe na mateso ya kumpiga mwanamke ili kutatua tatizo alokuwa nalo katika mahusiano yenu. Kadhia hiyo imemfika mama mmoja mkazi wa Mwera Mtofaani, wilaya ya Magharibi Unguja, aliyepata kipigo kutoka kwa mume wake wa ndoa kutokana na wivu wa mapenzi. Zinjibartv imefika katika eneo la tukio na kuonana na mama huyo ambapo alisimulia jinsi alivyopigwa na mume wake.
Mie nilikuwa na ugomvi na mume wangu kama tuseme miezi miwili na nusu. Mume wangu akaja nyumbani akaomba radhi ili nirudi kwake. Mimi nilikuwa sitaki kurudi, lakini tena baba akanambia, mwanangu rudi, ushanifahamu, pengine anaweza kujirekebisha. Nikarudi. Kurudi, nikarudi ile siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu yake yeye mwenyewe akanituma mie. Kanunulie dawa dukani, mtoe huyo. Kanunulie dawa dukani. Nikatoka mie, nilikuwa naenda kununua dawa na vocha. Nikatoka nikaenda kanunua. Kwa bahati nzuri duka la dawa mimi silijui pale, ile sehemu ile pale. Nikawa naulizia. Sasa kuna mtu akaniambia nenda kule juu kule. Nikawa nalitafuta lile duka. Nikalitafuta. Kuna mtu akaniita, anti njoo. Ushanifahamu? Kwanza nikampuuza mimi yule mtu. Nikaenda zangu nikanunua dawa. Sasa naenda kununua nini? Vocha. Nataka nikarushe ndo dakika na vocha ndo hiyo hiyo tena. Akaniita tena, njoo nataka nikuulize, itabidi niende, usikatae wito, kataa unalo. Ehe. Anti mara ya pili leo nakukuta unapita hapa. Halafu nakuona kama mgeni, ushanifahamu? Nikamwambia mgeni, umehamia wapi hapa? Nikamwambia nimehamia hapo tu jirani. Sasa kuzungumza vile yule bwana akaja, kwa sababu nilichelewa kurudi kutokana na tafuta duka la dawa. Akaja kuja akanikuta ndo tunazungumza zungumza. Kumbe unakaa maeneo haya. Akamnadia mwizi ule mtu. Mwizi, mwizi. Sasa ule mtu akatoka mbio, sijui kama ndo pale au vipi. Kumnadia mie, yeye anamfukuza, mimi nenda zangu kule kulikokuwa kwangu. Nikaenda zangu, kwenda zangu na akaja mie alafu nikanapiga simu ili niseme nyumbani kama kimenitokezea hivi hivi, akaninyang'anya simu. Kunyang'anya simu akaenda zake, na mimi itabidi nifuate. Tulivyofika ndani, mimi sina wasiwasi kwa sababu ilikuwa sina nia mbaya. Nikakaa kwa tumefungua TV kama hivi na mwanangu huyu hapa. Sasa katika kukaa alivyoona shengi nani, akachukua ufunguo akafunga, akaificha ile funguo. Kuificha akachukua kipanga. Kinang'ara kipanga. Alipochukua kipanga sasa akaanza kunipiga kwa kile kipanga humu usoni humu. Akanipiga usoni, akanipiga usoni kisawa sawa. Nikavimba uso hapo hapo, akanipiga tena pale nilipo hivyo akatumbuka. Ndo hapa, ushaona hapa? Akanipiga, alafu akanichukua hii roho akaninyonga hii. Akanisokota, akanikalia ukuju, yani hivi ninavyokuambia kuzungumza siwezi. Na huu mkono kuvua, yani mpaka nguo nivishwe. Na nikitaka lala mpaka ninyanyuliwe. Ile kuvua ile nguo yangu ya ndani siwezi sasa hivi. Na nikihema naumia. Unaona humu mote humu. Mote humu. Mwingine mgongoni huko. Na mwingine hapa. Haya. Maliza hapo akachukua akaniambia, wewe si una ringi ya uzuri? Sasa huo uzuri wako nataka niutoe uko nje watu wasikutamani wakuone kama dampo la kutupia taka tu. Akachukua shindano ya kushonea viatu. Akanitoboa hapa kwenye jicho. Aliponitoboa hajatosheka hapo. Kama unajua ile paka ile. Sijui wenyewe anaita vipi sasa, ndio hiyo hiyo ile. Akafumbua huu mdomo kwangu kusema Mwenyezi Mungu alinijalia nguvu, uso nikauinamisha hivi chini, akanilalia hivi, akawa ananivuta kwa hivi nywele hivi ili nimpe uso. Akanipata ile jicho sana, nataka kujana mdomoni, ndo Nikawa napiga kelele, wakaja watu wakasukuma mlango, wakaingia, nikatolewa mle ndani. Kutolewa, yani vile nikipiga kelele kwanza ilikuwa ndo anazidi vile kunipiga, yani ilikuwa hataki nipige kelele, naambia ukipiga kelele ndo nakuzidisha na kuua. Yani vile alikuwa hataki vile nitoe ile sauti. Sasa ndo kwa bahati mzuri napiga kelele nakufa, nakufa, ndo watu wakaja, wanaume wawili mle ndani wakaingia nadhani, ndo yule mwanamume mmoja akanichukua akanitoa nje, na yupo mwanamke yule jamaa yangu ulimuona pale akanipeleka mle mwake. Kisa cha mwanzo si kama ilikuwa kanikuta na mwanamume, kwa sababu ana wivu. Ushafahamu? Alafu ana wivu, alafu si mshughulikiaji kwenye huduma. Baada ya kunipiga ile vile vipanga vya uso, yale mapanga, akaniuliza nani yule? Nikamwambia mimi simjui. Ushanifahamu? Nani yule? Mimi simjui. Sehemu nimehamia jana, leo nitamjua mtu mie? Simjui. Sasa katika vile kumuuza mimi nikamwambia kwani mtoto anikusalimia, kwani hawezi akawa kakaako? Yule mimi kakaangu, ushafahamu? Akananipiga. Yaani vile nataka vile asinipige. Lakini nilimwambia mimi yule mtu simjui, lakini vile nikimwambia simjui ndo ananizidisha kunipiga. Mimi wito wangu, mimi naambia wanawake wenzangu, yani tuwe makini na waume zetu, ushafahamu? Kwenye ndoa tuwe makini. Na sio kama mwanamume wote mnaoishi ukaona kama anakupenda, huwa anaishi na wewe tu. Na mimi huyo mwanamume tangia nioe ilikuwa anaishi naye tu hivyo basi. Sio kama alikuwa ananipenda, ilikuwa tunastiriana tu yani, ushanifahamu? Na wala mimi hajanikuta na nini, yani message kwenye simu, wala sijapigwa simu na mtu.
Nao mashuhuda walioshuhudia tukio hilo wanazungumziaje kutokana na kipigo hicho alichopata mama huyo?
Sikiazo kelele humo ndani, apiga kelele, jamani nafa, jamani nafa. Nikatoka mimi nikaenda nikamwita mwanamume humo ndani, nikamwambia hebu twende huko kuna kontwa nakopiga kelele. Tukenda, tulipofika yeye mimi nikakaa huku nje, yeye akaingia ndani. Alipotoka akatoka na ule mwanamke na mume naye akatoka.
Mimi nilikuwepo sipo, lakini nilivyorudi nikasikia watu wanakimbilia, sasa kuna mtu kachoma na bisibisi. Katoka nikaenda, bahati nzuri yule dada sikumkuta eneo la tukio. Ila nikamkuta mume, sasa mume mimi tunafahamiana naye. Tukafahamiana naye nikamuuliza, vipi, mbona umefanya kitu kama hichi? Akasema kwamba ibilisi tu amenitokea. Baadaye nikamwambia mwite, ombe msamaha ili apate kuisha. Jibu lake yeye akasema basi, akatoka akamfuata, alivyomfuata hakumkuta. Baada yake alivyorudi kabidi mimi nimuulize kwani chanzo nini mpaka ufikie vile? Akasema kweli mwanamke, yani mimi yamenishinda kwa sababu yani mwenzangu hatulii toka kwenye ndoa, ni muhuni, ni muisha mfumania kama mara tatu mara nne. Huko alipohama inavyosemekana akatembea sana baba mwenye nyumba. Kwa hiyo yani mpaka kuja kufikia hatua kama ile, yeye mwanamume kachokwa na kile kitendo. Basi ikaishia hapo. Jana alipotoka gerezani akaja mimi kwa sababu tunafahamiana. Ndio ikabidi akanihadisia sasa jinsi ilivyokuwa. Mpaka akasema mimi tena hapo ilipofikia tena basi kwa sasa hivi namalizia tu kesi yangu ili mambo yaishe.
Mimi hili tokeo mimi nilikuwa kwangu, lakini akatoka mtoto akaja nambia, kaniambia huku limetokea tatizo fulani. Sasa mimi ndo nikaja nikakuta watu tu humu ndani wamejaa, na yule lamna yule alofanywa ile tatizo, nimemkuta kaka kitako humu ndani analia, anajifuta machozi.
Zinjibartv haikutosheka na maelezo hayo ya mke na mashuhuda, ikaanza safari ya kwenda kwa mume wa mama huyo aliyejulikana kwa jina la Kombo Himidi Mshamba kujua chanzo cha kumpiga mkewe.
Baada ya kumuoa mke wangu, alikuwa ni mjane, amepata watoto wawili, kwangu akapata mtoto mmoja. Tulikuwa tumepanga. Baada ya kupanga, hapo tulipopanga nikaona mbali na kazi yangu. Nikaondoka pale. Nikaenda nikahamia karibu na ofisi yangu ya kikazi Mikunguni. Baada ya kuhamia hapo, hiyo nyumba nilikuwa nimepanga ya Mwarabu. Baada ya kupanga hapo, nikaanza kuona vitimbi vya mke wangu vinakuja vikubwa kwa vikubwa. Siku hiyo nilikuwa nimelala usiku, nakumbuka mpaka sasa. Nililala, ilinijia kama ndoto. Inanijia ikanambia kwamba hebu muulize mkeo kafanya jambo gani kubwa.
ambapo kwa anataka kukwambia lakini anashindwa kukwambia. Nikaamka usiku nikamwamsha mke wangu. Baada ya kumwamsha nikamuuliza, mke wangu, kuna tatizo kubwa gani lililotokea ambalo kwa nashindwa unambie? Utakuja kupata kitu kibaya kitakufikia, hem niambie. Mke wangu akashindwa kunieleza. Mimi nikachukua ubavu nikasema acha nilale, kama hutaki kunieleza. Nikalala. Baada ya kulala mke wangu yeye bado yuko kitandani akawa analia. Ndipo alipo niamsha akaniambia, mume wangu, lakini nisamee kwa nitakayokuambia, usije ukaniacha. Nikamuelezea sawa, itakuwa vizuri, utakuwa nishafahamu. Maana nilimwambia mimi nimekuoa, lakini pindipo utakapokuja kutoka nje ya ndoa yangu, ukija tena ukienda ukizini ambapo kutembea na alikuwa mumeo, basi talaka moja nishakuacha. Ndipo akanambia, mume wangu nisamee, mimi nilipoenda kule nilienda kuwafulia watoto wangu, baba yake mtoto mimi alinibaka. Nikamuuliza, kwani watoto wako kule kwa baba yao au wapo kule kwa bibi zao? Wakati mimi mwenyewe najua mtoto wako kule kwa bibi zao. Pindipo hapo ndipo akanambia, sijui tu ilikuwa ikuaje mimi hata nikaenda kule, lakini mimi nikaambiwa nguo ziko kule, watoto kule, mimi ndo nikaenda akanibaka. Mimi nikajua hujabakwa, kama ungekuwa umebakwa at least basi ungekuwa umepiga zogo na watu wanasikia, watu wangekuja. Lakini nikamwambia hiyo ndio imeshasi talaka. Nikakaa vya kukaa, nikajua talaka imeshasika, yumo ndani hamna mtu ambaye anajua, anajua ni Allah. Tusikia? Baada hapo mchezo ukaendelea. Nikakaa kama siku 3 4. Baada ya kukaa hapo siku 3 4 5 6 zikaendelea, mke wangu akaniomba msamaha, tumo ndani. Nikamrejea mke wangu. Nikamwambia ukumbuke tu kwamba mimi nimekuoa na nishakuacha talaka moja, anayejua Mwenyezi Mungu na ninajua na mimi. Kwa hiyo nikamrejea. Baada hapo sasa nilipomrejea, tulipopanga kwenye hiyo nyumba ya Mwarabu, huyo Mwarabu nikaanza kuona ndani mna dalili ambazo zilizokuwa tofauti. Mara nikaenda nakuta samaki mkubwa, mara nikaenda nakuta pilau, nikaenda nakuta mabiriani, mara nikaenda nakuta mareskuka, mara nakuta madude tofauti tofauti. Nikaa namuuliza mke wangu, vitu hivi vinatoka wapi? Nimenunua. Si wengine ananiambia kweli nimepewa na mzee Muya, ambaye kwa ndo mzee Muya ndo mwenye hiyo nyumba. Baada ya hapo mimi nikaja nikamchunguza, nikachunguza vya kuchunguza, mwisho wake nikajua kinachoendelea, nikakifahamu. Baada ya kukifahamu nikaja nikampigia simu baba yake mke wangu ambaye ndo mkwe wangu. Akaja kabla ya Ramadhani. Alipofika nikamuelezea, baba, hapa kuna matatizo na matatizo siwezi kuyazungumza hapa. Mimi nishakwenda kwa sheha, nishakwenda kwa kaka zangu na jomba zangu. Kwa hiyo nishukuleta hapa kwa mwanao, lakini kesho ama kesho kutwa nitakuja kuchukua, tutaenda kwenye hiyo sehemu kwa kikao. Mimi nikatoka hapo nikaenda nikamchukua baba, manake alifikia kule kwa mwanae wa kiume. Nikamchukua kaja zetu pale, kufika watu wakapika wakala, halafu nikaanza kumwenda kumuita sheha sasa. Wakati awali nilikuwa nishamuelezea, na sheha yeye mwenyewe aliniambia, kweli mimi mwenyewe ninashangaa yule mzee huwa namuona analala humu kwenye nyumba, analala mna nini? Na ulipokuja kuniambia hivi ndio niliposadikisha kwamba kweli huyu mtu anafanya kitu kibaya. Sasa baada hapo nikamwita yule, kaja sheha, kaja diwani, akaja mjomba wangu mimi, akaja kakaangu, akaja kakaangu, akaja mume mwenzangu ambaye kamuoa huyo dadake mke wangu. Tukawa tupo pale na baba mkwe ndio yupo sasa. Mimi nikaanza kuuliza, namuuliza maswali yule jamaa. Mwisho wake yule jamaa akakiri mbele ya masheha, mbele ya madiwani, mbele ya baba mkwe wangu, na baba mkwe wangu yuko pale, machozi akamtoka. Baada hapo tukawa kuna uhusiano pale. Mimi nikamwambia bana, itabidi mimi nikulipishe, nikupige faini. Nikamwambia unilipe shilingi milioni 30. Baada hapo pakazungumzwa pale, wazee wakasema kwamba yule babake mke wangu akanieleza, bamkwe, emu nisikilize mimi si ndo nilokupa mke? Akasema sawa sawa, mimi ndo nilonipa mke na wewe ndo bamkwe wangu. Kwa hiyo akanambia sitopenda wala sitofurahi, mimi ninachokitaka usichukue hata shilingi 10. Ndio maana pale nilipokuambieni kwamba Hii ingekuwa vizuri zaidi, ingekuwepo na ule bamkwe ambaye kwa mnanihoji kama hivi anasikia kwamba ingekuwa anasema lile la uongo akajua sasa. Lakini ndo hayupo. Sasa is okay, tunaendelea. Akanambia usichukue hata shilingi 10. Tukaja tukakaa siku nyingine pale, msamaha ukapita. Ina maana wale walikuwa wanaandika wale kwa, na mimi nikachukua, kuka kuna yule naibu wake alikuwa anaandika pale, ananukuu yale anayozungumza. Baadaye mwisho akaambiwa tie saini, akatia saini, amekatia saini, akakiri mwenyewe kweli makosa, akatia saini, amekatia saini. Karatasi mpaka sasa hivi na mimi leo niko nayo, moja kwa sheha, moja kwa nayo mimi, kwamba nikubali tushasamehe. Isitoshe, baada ya hapo mimi nikaja nikakaa na bamkwe, akanambia bamkwe, sasa wewe unataka nini au unaamua nini katika haya yaliyotokea? Mimi nikamueleza kama binafsi, nikamwambia baba, mimi kama mimi nimemsamehe mke wangu juu ya vitimbu alivyovifanya vote, akifanya kila vitimbu vya kila aina, mimi nimemsamehe fi dunia fil akhira. Baada ya hapo tukaa tumetulia, tukaa tunaenda sasa. Bamkwe juzi kati hivi bila kumaliza, baada ya hapo tupozungumza kikao hicho, bamkwe akarudi zake Pemba. Tupomaliza funga sita, bamkwe akaniambia nimtumie nauli aje. Na kutoka Ramadhani bado haijamaliza, haijaanza Ramadhani, mke wangu hayupo, amekimbia yuko kwa dadake. Sasa itabidi pale baba akaniambia nimtumie nauli, akaja. Alipokuja akaenda kuzungumza na mwanawe. Akazungumza na mwanawe kwamba bana, rudi ukae na mumeo, hivi si vibaya, hivi si vizuri, usisikilize maneno ya watu, hivi na hivi usifanye, hivi na hivi usifanye. Lakini mwisho wake ikafika siku bamkwe akaniambia twenzetu tukamchukue mkeo. Tukaja tukamchukua. Nakumbuka ilikuwa siku, sijui siku ya Jumatatu ile, tatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, ndiyo sawa sawa. Sasa juzi kati bamkwe siku ya Alhamis ya mwisho ndo anakuja pale ambapo bamkwe wangu alikuwa tumezungumza kwamba yeye anaenda kwenye kitiba Tanga. Baada hapo nilikuwa mimi alipokuja ile siku ya Alhamisi, mimi nikamwambia bamkwe, mimi nitakuja kesho Ijumaa huko kwa mwanao, kwa sababu mimi pesa hapa sina. Lakini sikumwambia kama pesa sina, maana alikuja kutaka pesa apate ya kuchangiwa changiwa ndio kufanya tiba, kuondoka kwenda zake Tanga. Baada hapo bamkwe akaniambia basi sawa, wewe utakuja kwa mwanangu kule. Baada hapo tena ikaendelea, mimi nikamwambia mimi nitakuja basi Ijumaa jioni, nitakuja hapo usiku, nitachukua Vespa nitakuja. Sasa kilichoendelea, bamkwe akaja siku ya Alhamis. Siku ya Alhamis ile ndo tukazungumza, bamkwe akakaa akasimama, akawa anaapa na anaapa viapo vikubwa, anamwambia mwanae, wallahi mwanangu, kaa na mumeo, usisikize maneno ya watu, usisikize hivi na hivi, usisikilize makosa haya na haya, sije hivi na hivi, kaeni mkae vizuri, muleane, mshazaa. Sasa baada hapo ile siku ya Alhamisi kama saa 10 kasoro, mimi bamkwe wangu nikaenda kumsafirisha, akaenda barabarani, nikamtia kwenye gari, akaenda zake kwa mwanae, ambapo huko ndo aliko daraja bovu. Sasa angalia sasa kitendo kilichofuatia chingine. Saa 10 kasoro mke wangu likipigwa simu pale, mimi wakati nisharudi nyumbani, kwa ndani nilikuwa natengeza kitanda, falka imekaa upande, na kukaa falka inaanguka chini. Nikachukua papi niongezee ili falka isianguke. Ikapigwa simu, baada ya kupigwa simu mke wangu kwa kumbini, mwanangu akaambiwa na mamake kachukue simu, akachukua simu akapeleka. Kufika kule simu imekata. Baada ya kufika kule, kitendo kilichofanyika kule kumbini mimi sikujua, lakini baada ya hapo mke wangu akaja ndani hapo hapo tu, akaenda kukoga. Alipoenda kukoga akanambia mimi ninatoka. Namuuliza nakwenda wapi? Akanambia naenda kununua vocha. Nikaangalia ile saa ile kama saa 10 kama na dakika 5-6. Haya, nikamwambia mchukue mwanao, akasema mimi simchukui. Baada hapo sasa, kwanza hiyo saa 10, 10:30, 11, 11 na robo, 11:30, mke wangu hajaja. Ndipo nikachukua simu yangu nikampigia mke wangu, kaita ringi mbili, simu ikakata. Baada ya kukata nikampigia tena akakata. Nikamtumia SMS, mke wangu uko wapi? Hajanijibu. Nikampigia tena akakata. Ndipo nilipotoka nikamwambia mwanangu, sikujali kama mle ndani mna vitu vya umeme na mtoto ikawa hatari. Mwanangu yupo kwa kitanda, nikamwambia mwanangu nisikilize hapa, usiondoke eh? Chukua zawadi hii kula, amenenda hapo kumchukua mama eh? Kamwacha pale mke wangu.
Nani yule mwanangu nikamwacha pale kwenye kitanda. Nilipoondoka pale nilisema hivi, Mwenyezi Mungu nakuomba mguu nitaka uondoa hapa, hebu nifikishe alipo mke wangu. Wallahi lazimu sikujua vipi nilipofika hiyo sehemu mimi ala sijui. Nikashuka chini kwenye ulima kule duka kubwa, nikashuka hivi alafu nikaingia ndani hivi, nikaenda huko ndani huko kuna miembe alafu kuna mabonde ambayo kwa mabonde kuna miembe alafu mabonde kama inakuja mvua inapita maji mengi sana. Sasa mimi nikatokea huku chini. Baada ya kutokea huku chini nikamuona mke wangu amekaa na mwanaume chini, wamekaa kitako. Mke wangu yeye kakaa hapa, jamaa kakaa hivi. Lakini mke wangu ndio akaelekea hivi na yule jamaa kakaa hivi. Sasa mke wangu baada ya kutupa jicho mimi akaniona. Na kitendo kile cha kuniona tu na uhakika alimwambia kwamba mume wangu huyo. Mimi nikatoka pale, nilipotoka napandisha juu, lakini ndio kama kuna ulima, spidi na stress nilizokuwa nazo nilizokuwa zimenichosha. Kwa hivyo nikatoka pale nikaenda mbio kule kumfuatilia yule jamaa. Kufika kule, kufika pale mimi nafika jamaa anapinda, nikamnadia mwizi. Mwizi, mwizi, mwizi. Fika yeye kuna fence jamaa, akakuta jamaa amekaa pale kama ni watano sita hivi kula story. Akamwambia jamaa akapita hivi kwenye fence, lakini kuna jamaa mmoja naye anatokea kichochoroni hivi. Akasema jamaa umemwona jamaa kavaa fulana nyeupe lakini kachupa fence kaelekea na huko. Nikasema basi. Nikarudi zangu nyumbani. Kurudi nyumbani nikamuuliza mke wangu. Mke wangu, tokea saa 10 mpaka sasa saa 11:30 uliniambia unaenda kununua vocha. Kweli ile ndio vocha? Alijibu ile ndio duka langu. Baada ya kunijibu ile ndio duka langu, nikanamfahamisha, nikamwambia wewe baba hapa ameondoka je? Ameondoka sasa hivi. Kwa hivyo wewe umekataa kusikiza amri ya mzee wako, kwa hivyo umeikana ile amri kwamba huna radhi. Sasa nikamwambia yale yote ulikuwa unafanya nini ndani humu? Hamna chakula, hamna. Angalia kila kitu pale kipo. Kuna mchele, kuna nini, kila kitu unachokihitaji unakipata. Kwa nini unafanya hivyo? Nikamwambia mimi binadamu, tusije tukaumizana. Hapo ndipo kaanza kwanza vurugu vurugu, maneno maneno, mwisho ndio tukaingiliana mwilini. Wito wangu mimi kwa jamii na kijamii zaidi, kwanza ningependa kwanza kuzungumza na serikali yetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba wanawake wamechukuliwa kipaumbele zaidi, ambapo hawa wanawake ndio kweli ni mama zetu, lakini ukiangalia vile vile hao ni mama zetu, lakini at least mwanamke huyo anaweza akamchukua mwanawe akamzaa yeye mwenyewe, alafu ndipo akamtia kwenye choo. Kwa hivyo hawa wanawake vile vile sio kwamba atakaloliongea kwamba lile ndio itakuwa kweli, lipimwe na kuangaliwa. Sio kwamba kweli wanawake mama zetu wanatuzaa, lakini tunachukulia mwanamke huyo anazaa mtoto wake huyo anamtia kwenye shimo la choo. Kwa hivyo vile vile anavyokuwa analolizungumza wasijaribu kulichukua lika lapima lika wakalichukua lina ukweli kamili kamili.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Mtofaani Salama Omar Ibrahim amesema mpaka sasa bado hajapokea taarifa wala tukio lolote kutokana na hao wakaazi ni wageni na hawajaenda kuripoti, sambamba na kutoa wito kwa jamii kabla hawajaoana ende kwenye chuo cha ndoa na kupata elimu ili kuondoa migogoro katika familia zao.
Mimi hilo jambo nimelipokea vibaya, lakini kwa sababu silijui hili jambo, silijui, sina taarifa nalo, wala hao watu waliopigana siwajui, kwa sababu hao watu wamehamia siku ya kwanza, nasikia waliohamia juzi, na hiyo siku ya pili wamepigana. Hawajawahi kuleta barua kuripoti kwa shehia wala, na baada ya hiyo mapigano hawakuja kwa sheha, wamekimbilia polisi moja kwa moja. Kwa hiyo sifahamu jambo lolote kuhusu watu hawa. Wito wangu, watu wanapohamia katika shehia walete barua wanakotoka, na sisi tunafanya vikao kila siku. Tukifanya vikao tunawahimiza watu kwamba wafanye hivyo. Wapangaji wakipangisha, lazima mtu alete barua kwanza kutoka shehia aliyotoka, alafu ndo ampangishe. Umeona? Kwa hiyo mimi wito wangu kwa watu wengine waache mambo haya ya kupigana au mwanamume kumpiga, ameshapitwa na wakati. Unaona, wafate mambo ya elimu, elimu hizi za dini, warudi kwenye dini. Mtu akioa apate mafunzo, mababu wawafundishe mababu mambo ya kuishi na wake. Umeona? Na huu mpango ulioletwa na serikali kabla ya ndoa kufundishwa hii kuishi na mtu, basi mimi ni muafiki sana, kwa Sababu watu wengi vijana hawaelewi nini maana kukaa na mke.
Ndoa ni muungano kati ya watu wawili ambao wanakuwa wanaunganisha familia pamoja na kuheshimiana katika jamii. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.